Rebecca Siowi mwenye umri wa miaka 38 anadaiwa kumuua mtoto wake Sarah Jackson mwenye umri wa miaka 5 kwa kumnyonga na kumzika shambani katika kijiji cha Makiwaru wilayani Siha mkoani Kilimanjaro kwa madai anaondoa msongamano, ikiwa ni wiki ya pili toka amejifungua mtoto wake mwingine. Mtoto ambaye aliweza kuona tukio hilo likitendeka usiku wa manane ametueleza namna mama huyo alivyomnyonga mwanaye na kumbeba na kwenda kumzika katika shamba lililopo karibu. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Bibi ameniuliza mtoto yuko wapi, nikamwambia ameenda kuzikwa kule.
Sasa nani ameenda kumzika sasa ulivyomuona?
Mama yangu.
Mama yako.
Mm.
Ulimuona wakati akienda kuzika?
Mm.
Alimpiga na nini mpaka akamuua?
Alimshika hapa.
Alimshika hapa.
Mm.
Ehe.
Ndo akamnyonga akampeleka kule.
Huyo mtoto wakati akinyongwa alikuwa anasemaje?
Hakusema hata kitu.
Alimbebaje kutoka hapa nyumbani?
Alimbeba hivi hivi.
Aje? Kama mtoto.
Mm.
Usiku kabisa.
Mm.
Ukamwona akielekea shambani.
Mm.
Alikaa muda mrefu eh?
Mm.
Hakuwa na mtu mwingine.
Mm.
Okay.
Niliamka asubuhi tu nikakosa mtoto ndani, ndio nikashangaa, nikauliza mtoto fulani yuko wapi, akaniambia, akanyamaza kimya, maana mama yake ndio alikuwa akamwambia njoo na huko, anakuuliza nini mtoto ambayo ananiuliza mimi ni huyo nayembeba mdogo. Sasa nikakasia mtoto kabisa, nikamwambia ni lazima unipe mtoto, umeweka wapi? Kaniambia kwanza sitaki kelele kubwa, sitaki kelele nyingi. Mtoto kutafuta kidogo, mwenyekiti akaja hapa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti
Ilikuwaje mpaka wakafika? Ulipiga yowe au
nilipiga we, nikakuta lazima nipige we maana nitasaidiwa, ili nisaidiwe. Mama huyo mama alikuja wa kwanza akauliza ule dada, akamuuliza mtoto nini, unatuambia kama umeenda kumtupa porini au umeenda kumweka wapi? Akasema, akanyamaza kimya. Sasa mtoto akaamka, ule mama wakaenda kushughulika shughulika kule ja nini cha kwenye boma, wakawa wanaangalia wanaangalia kidogo, akafanyaje, akakosa mtoto. Sasa mtu alitoa maamuzi kabisa ni mtoto mdogo, mtoto wake tu. Haya, ndio huyo mtoto mdogo ndio alitoa maamuzi, ndio ameenda kuonyesha nini, kuonyesha hapo nini, hapo mtoto aliwekwa.
Mtoto mdogo alisemaje? Oh.
Hapo alipozikwa. Sasa nikasema huyu mtoto amejulia wapi? Labda ni kwamba aliona mama yake huo muda aliamka akateremka na huko akaenda kunini. Nikamwambia sungeniambia tu, sungeniambia hata gadi nisemeshe huyo mtoto. Sasa mtoto ndio akaenda wale wa mama mpaka mtoto wakafikisha nani hapo, wakafika na mtoto hapo, ndio akaonyesha hapo, akawaambia ni hapa. Na mimi ni kwamba nimeshangaa, maana mtoto alikuwa haumwi. Ungekuta anaumwa sininge nini, siningesema kwamba anaumwa. Nilishangaa kabisa. Kweli nilishangaa.
Huwa anakunywa pombe huyu binti yako?
Huye nawe pombe ni yake kabisa.
Kweli? Elimu yake?
Hajasoma hata. Alianza vituko wakati akiwa mdogo tu. Alipelekwa chekechea, akang'oa mtoto wa watu nini meno akanini akaacha.
Kwa hajasoma darasa hata moja.
Hajasoma. Nimekwambia hata kutaka kunipika ni Mungu tu ananilinda hati mimi.
Ashai kutaka kukupiga?
Eh?
Ashai kutaka kukupiga?
Hauwi kidogo basi.
Eh.
Lakini hajawahi kunishika na mkono hivi, lakini kwa ngazi yake yeye alikuwa anataka tu.
Alikuwa anataka kukupiga.
Nawe.
Lakini
Hamna mtu atamwambia kitu. Hata wanaume akija 10 hawezi kumshika. Usipomwangalia vile akiwa mwembamba. Kwa kama Levisi. Watoto ni malezi yao wote unapowaona hapa ni mimi. Wote kabisa.
Ana watoto wangapi?
Ana watoto 6. Na ana bwana. Sio baba mmoja. Sasa kinsi kichwa yake iliko, akitoka hapa tu ana, yani ni muda, yani muda mimi ni kinsi mmemkuta hapa juzi. Kinsi mmemkuta hapa juzi ndio nakuwa mlezi wake. Lakini wakati mwingine wote hayupo ndani. Yani ni wiki mbili, ni wiki 3 tu anamaliza ndani, anapita.
Anaondoka.
Anaondoka kidogo kidogo, unakuta anakuja na mtoto mwingine.
Kwa huwa anasafiri anaenda wapi?
Asafiri ni hapa kwa Tauseni tu. Ataweza kukaa hata miaka 2 hapa kwa Tauseni tu hapa.
Bila kuja nyumbani.
Bila kuja nyumbani. Kwa hiyo hata mtoto akiumwa, ni mimi nijue kidonge mtoto anameza.
Ana miaka mingapi?
Upi?
Huyo binti.
Huyu binti wa 86.
86.
Tulivyosikia uwi tukaja hapa kwao, ikawa nikamfuata hapa ndani nikamuuliza kwa nini mama yako analia, akaniambia ni mtoto wangu alikufa jana saa 4, nikashinda naye mpaka nikaenda kumzika usiku. Nikamwambia ni kwa nini ulizika mwenyewe ukupiga huyu watu waje? Akaniambia yeye aliharakisha gharama. Kwa hiyo ni hiyo tu aliniambia, na nikamuuliza na mtoto umemzika wapi? Akaniambia ni huku shambani kwetu. Ndio tukazunguka huko shambani tukakuta mahali mawe yamerundikwa. Tukahisi ndio hapo mtoto yuko. Ikabidi tukaita kijana mwenye hiyo shamba tukamuuliza, wewe ndio umeweka haya mawe hapa? Akaniambia hapana, si yeye. Hapo hapo ndio tukahisi kwamba ndio mtoto yuko, na ndio watu wanaume wakaja, basi wakawa wakaita watu wakubwa wakubwa. Aliniambia eti mtoto alikuwa anauma tu.
Kwa jina naitwa Elibariki Mathayo Nko, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Makiwaru B, kata ya Makiwaru, wilaya ya Siha. Maaskari walifika kwenye eneo hili na baadaye tukashuhudia kwamba mtoto tayari amekufa na ameshazikwa, na maaskari walifanya utaratibu ule wa kuja na kushuhudia tukio, na baadaye waliufukua mwili na kuondoka nao kufikisha eneo linalohusika.
Yule binti alifahamuje kwamba mtoto amezikwa pale na kwa muda wote, na kwa nini asiseme?
Aliyemzika ni binti mwenyewe. Nafikiri baada ya yeye kuhojiwa alisema ameondoa msongamano. Hilo ndilo jibu alilotoa kwamba ameondoa msongamano, maana kwamba mtoto ameshakufa, hakuhitaji pengine makusanyiko, yakaona kwamba ameshamaliza kazi yake mwenyewe.
Na alitoa sababu gani za mtoto huyo kwamba alifariki kwa sababu zipi?
Alichoweza kueleza ni kwamba alisema mtoto alikuwa na homa na pengine ndio homa imempelekea kifo chake.
Kwa kweli kwa sisi kama wana Makiwaru ni tukio kubwa sana na linasikitisha sana, kwa sababu ni kitu ambacho hatujazoea. Huwa tunasikia kwamba mtu anaweza kazika mtu mwenyewe, lakini hatujawahi kuona kwa macho. Ni mara yetu ya kwanza. Kwa kibinafsi mimi kama mwenyekiti linatia uchungu, pia hata sifa ya kijiji inakuwa sio nzuri tena, kwa sababu matukio kama haya yanashusha hadhi ya kijiji. Sababu hata ukipita mahali sema ile kijiji cha Makiwaru kilifanya mauaji ya mtoto mdogo. Mimi kama mwenyekiti anipelekea kutokujisikia kwenye, hata nikiwa na wenzangu wenye vitu vijiji wenzangu sijisikii, sababu inaonekana basi kijiji changu kina matukio makubwa ambayo yanatisha.